Nimefurahi pia kuwa nanyi siku ya leo. Na unajua sasa leo ndio unawavusha mwaka sasa. Kimsingi sasa sisi ndio tunavuka nini? Mwaka hapa, kuanzia hapa. Unajua mwaka unaweza ukauvuka mahali popote mradi tu neno la kinabii limetokea. Hapo ndo unakuwa umemaliza mwaka na umeanza mwaka. Isaya 49 mstari wa 8 hadi wa 13. Jamani, ndio unawavusha mwaka sasa. Nani amepuliza hiyo jamani? Hebu ipulize tena bwana kwa nguvu. Puliza kabisa. Da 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 da. Puliza puliza kabisa. Yes, yes. Ninayo maana ya kusema apulize. Ninayo maana ya kusema apulize. Ay, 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 ay. Sema niko tayari. Woo! Yes, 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 yes. Niko tayari kwa ajili ya kupokea mwaka 2025. 2025. Sema baragumu na ipigwe, mbiu na ipigwe. Woo! Yeah, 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 yeah. Yeah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Haya, asante sana. Nitakutaka upige tena baadaye, nitakuita. Maana unajua leo nilibeba ile ya kwangu ya ile ya kupuliza ile ya hivi. Sasa nilipoisikia amepiga nikasema, huyu kachukua ile ya kwangu kaitoa wapi? Basi ile ya kwangu bwana good luck usilete, tutatumia ya huyu leo. Imekuwa very prophetic. Haya. Balozi unikumbushe na maokoto nimpe huyu. Keti. Isaya 49 mstari wa 8 hadi wa 11, utaruka wa 12 tutaenda wa 13. Jamani, neno ninalotaka kuongea ni fupi tu. Yaani tena itaonekana ni maneno ya kawaida sana. Lakini ujumbe huu nitakaoleta kwa ajili ya mwaka mpya ndio huu. Kwa hiyo itabidi ushike yale maneno tu ninayoyaongea. Yale ndio uhai wako kwa mwaka mzima wa 2025. Amen. Kwa mwaka mzima wa 2025. Tuanze kusoma balozi, twende.
Isaya 49 mstari wa 8 mpaka wa 11 na ule wa 13. Bwana asema hivi: Wakati uliokubalika nimekujibu,
Anasemaje? Jamani mmesikia?
na siku ya wokovu nimekusaidia.
Naomba tu turudie tena, twende pole pole.
Bwana asema hivi:
Anasemaje katika siku ya leo ya kuvuka mwaka?
Wakati uliokubalika nimekujibu.
Eti wakati uliokubalika, sio atakujibu.
Hallelujah.
Nimepoteza watu.
Hallelujah.
Waliojibu ndio wanaopokea.
Amenijibu.
Wakati uliofanyaje?
Uliokubalika.
Amefanyaje?
Amenijibu.
Amekujibu. Endelea tena.
Na siku ya wokovu nimekusaidia.
Ina maana wewe mwaka ujao unaingia ukiwa umeshajibiwa mambo yako ya mwaka 2025. Ay, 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 yeah! Come on now, come on now.
Yaani na kuingiza mwaka mpya ukiwa kila hitaji lako litakalokuja 2025 liko guaranteed leo ya kwamba limekwisha fanya nini? Limekwisha jibiwa. Jambo lolote litakalohitaji wokovu wa aina yoyote, yani kuokolewa katika janga la aina yoyote, kutoka kwa kinywa cha nabii wa Bwana, Mungu anasema siku ya wokovu sio hata kusaidia,
Amenisaidia.
ameisha kusaidia kuanzia sasa kabla hujaingia mwaka mpya. Jamani, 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 mbona sipati watu wa kusherehekea? Hallelujah, glory to Jesus. Na sio hapo tu bado. Anasemaje tena?
Nami nitakuhifadhi.
Should there be any calamities? Kukitokea katika hali ya sintofahamu, atakuhifadhi. Hiyo ni bonus, nyongeza. Jamani, kuna watu wanaofurahi hapa.
Yes.
Kuna watu wanaopokea hapa. Kuna watu wanaodaka haya maneno. Maana natumia energy kubwa kwa ajili yako kukuingiza wewe mwaka. Naongeza thamani ya maisha yako kwa energy ninayoitumia. Energy ni sawasawa na currency, nguvu ambayo inasafiri kwa ajili ya kukufikia wewe, inakurekebishia mambo yako mpaka mwakani mwishoni, wakati kama huu. Malizia pale ule mstari.
Nitakutoa uwe agano la watu hawa ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa.
Ngoja kwanza. Alopewa agano ni mie, na lile agano nikakushirikisha. Ili kwanza anasema agano la watu hawa kwa ajili yenu. Anasema ili kuinua nini?
Nchi hii
Nchi hii ambayo unaikanyaga. Endelea tena pale.
na kuwarithisha urithi
Na kukurithisha wewe urithi wa 2025
uliokuwa ukiwa.
uliokuwa ukiwa. Kama kuna mambo yalikuwa yako ukiwa hayajaenda vizuri, Mungu ananiambia nikutamkie, chukua. Sijaona watu wanaosema hapa niko, hapa niko, hapa niko. Woo, hallelujah, glory to Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Watu walishadhulumiwa urithi wale. Lakini Yesu tayari ananiambia wapokee sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Urithi wako ni wa kwako, imekuwa kwako, baraka yako haitapotea. Haleluya. Twende mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndio.
Kuambia waliofungwa, haya tokeni.
Mungu amenituma nikutangazie mwaka wako. Kila aliyefungwa kifungo kimoja hivi, ngoja kwanza, weka break kidogo. Weka break kidogo kabla utanyanyua mikono. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, usinyanyue kwanza mikono.
Hivi mnajua kazi kubwa niloipiga hapa kwenye hii huduma miaka yote? Mimi nakumbuka mwanzoni watu wote hapa mlikuja wengi, mna mapepo ya hatari. Watu kila nikitokea wanagaragara. Mapepo juu ya mapepo juu ya mapepo. Nilidumu kuyafanyaje kwenye ile madhabahu? Nilidumu kuyaondoa. Leo hii watu nawaangalia, mmekuwa safi, eti mnapiga suti, mnavaa nguo zimeng'aa. Watu hamna mapepo. Yaani pepo unaweza kulitafuta, yani likatokea limoja tu, tena la mtu mgeni. Lakini wanangu wote mmetakasika, mmekuwa safi mpaka uso. Na udumu kuwa hivyo hivyo safi kabisa. Zidi kung'ara hivyo hivyo. Na ndio maana andiko linasema kuambia waliofungwa, na hilo nililitekeleza, nimekuambia tokeni mkatoka.
Waliofungwa haya tokeni,
Endelea.
na hao walio katika giza jionyesheni.
Ehe. Giza liondoke kabisa. Malizia.
Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho.
Yani hata litokee jabali la namna gani, wewe mwakani unasema hapa ndio malisho yangu yalipo. Ay. Woo! Ah! Hey, hallelujah. Easy like Sunday morning. Inakuwa rahisi kama hivyo tu. Hamna zaidi. Hakuna mbili penye moja.
Wow.
Hiyo imekwisha kuwa. Twende mstari wa ngapi?
Mstari wa 10.
Ehe.
Hawataona njaa.
Jamani, mnayasikia maneno haya? Mnayasikia maneno? Niko kukuvusha mwaka. Hautaona njaa. Kama ulikuwa unakula mara moja mlo mmoja kwa siku, hautakula mmoja, utakula miwili, mitatu, tena utakula unachokitaka. Ay. Hey, hey, hey. Yeah, hallelujah. Glory to Jesus, Jesus, Jesus. Hautaona njaa wewe. 2025 hautaona njaa wewe.
Yes.
Na kutamania kila mema.
Amina Baba.
Na najua ndio haya nayatamka yanakuja.
Amen Baba.
Endelea mbele.
Wala hawataona kiu.
Hautaona kiu. Bwana ameshakujazia baraka zako.
Amina.
Malizia.
Hari haitawapiga wala jua.
Ehe, yani hautapigwa na ukame wa aina yoyote, kuanzia mfukoni mpaka maisha yako ya kawaida. Jamani, mnapokea au kama mpokee nilidake mwenyewe? Hakutakuwa na ukame wa fedha
Amen.
mwakani, lazima kwako iwe baraka. Hautakuwa na ukame wa nini? Hicho kitu nimekataa, hakitawezekana. Sema hakitawezekana. Hakiwezi kuwezekana, na kabisa kabisa hakitawezekana. Wala jua. Tumalizie mstari ule.
Kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia.
Yeye aliyekurehemia haya yote yuko mbele yako kumbe.
Yaani ina maana kabla hatujaingia yeye kashatangulia tayari.
Amen.
Whether unaishi mwaka 2025 au 2017, yeye kasha. Yeye ni Alpha na Woo! Yeah, yeah, hallelujah. Alpha na Omega kashatangulia. Malizia.
Naam, karibu na chemchem za maji atawaongoza.
Nani atakuwa na ukame sasa kwa namna hiyo? Kwa namna hiyo nani atakuwa na ukame? Hamna. Chemchemi ya maji iko hapa na unaishi hapo. Baraka iko hapo. Tuendelee mstari unaofuata.
Mstari wa 11. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia,
Jamani, hizi baraka za mwaka wa 2025 mbona ni kubwa hivi? Anasema naye atafanya, sikiliza hili neno, milima yake yote. Yani kila mahali ambapo wewe unaona ni mlima usiopandika, yeye anakuambia pale ataweka njia tu. Yani atakuwekea njia tu, utapita tu, kama kitu kidogo utapita tu. Anasema nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na
na njia kuu zangu zitatukuzwa zote.
ili tuweze kumtukuza yeye. Tumalizie mstari wa 13.
Mstari wa 13. Imbeni enyi mbingu,
Imbeni enyi mbingu. Kwanza ukelele ni usikie hapo. Woo! Mwambie mwenzako mdogo mdogo, tunaona nabii mkuu anatuingiza hapo tayari mwaka mpya. Soma hapo.
ufurahi e nchi,
Furahi nchi.
pazeni sauti ya kuimba enyi milima.
Piga ile tarumbeta. Piga ile tarumbeta na kelele nyingi. Yeah. Woo! Yeah, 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 yeah. Anza upya mstari wa 13.
Mstari wa 13. Imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana
Ndio. Eti nini? Eti kwa kuwa nini? Eti kwa kuwa nini?
amewafariji watu wake.
Rudia, rudia. Kwa kuwa
Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa.
yeah! Woo! Hey, hey, hey. Walioteswa wako huru wote. Walioteswa wako huru wote. Yeah! Ay, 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 ay. Walioteswa wako huru. Piga ile mbiu, walioteswa wote wako huru. Piga kelele zako. Ay, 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 ay. Haya, nisikilize tena nimalizie. Anasema hivi, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake kwa baraka za mwaka 2025, naye atawahurumia watu wake walioteswa. In other words, kwa maneno mengine, watu wake ambao ni wewe. Kama kuna teso la aina yoyote, Mungu anakugarantii kuwa huru.
Yaani hakuna kitakachokugusa. Kama utaamini na kushika haya maneno, utaingia ukiwa huru. Haleluya. Haya, tunamalizia mstari wa mwisho kwa siku ya leo. Walawi sura ya 25. Ukitaka kukaa unaketi, we utainuka mwenyewe kwa wakati wako. Walawi sura ya 25 mstari wa 10. Haki ya nani mwakani kila mtu lazima ashike fedha inaeleweka kabisa. Nasema niangalie kwanza nilivyosimama. Nasema mwakani lazima kila mtu ashike pesa ya kueleweka. Wewe. Wewe, piga kelele yako wewe. Hey, hallelujah, hallelujah. Lazima, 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 lazima kabisa. Lazima tena itakuwa hivyo. Yes. Sema yes. Woo! Yeah, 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 yeah. Hallelujah, yeah.
Yes. Yes. Woo. Hallelujah. Asante Yesu.
Unajua mimi Bwana nataka nikwambie, mimi ndo nabii mkuu.
Amina.
Nikishasema jambo jema kwa ajili yako lazima likufuate. Achana na watu wanakaa kwenye vikanisa vyao wanatabiri mwakani kutakuwa na njaa. Hizo njaa ni za kwao. Wanatabiri njaa zao, wanatabiri mateso yao, wanatabiri majanga yao yatakayowakuta na watu wao. Lakini mimi na watu wangu tuko huru. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We will make the most of life. Tutaishi maisha bora ya baraka like no any other day. Woo! Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wangapi wameanza kunielewa ninachoongea? Lazima utoboe. Ndio maana kiongozi anatakiwa awe makini kusikiliza. Unasikia vingi, unaongea vichache tena vya muhimu kwa faida ya watu wako, maana maneno ni roho. Ukishalaani nchi yako, ukalaani viongozi, ukalaani watu wako, we utaishi wapi?
Hapo sasa.
Utaenda kuishi wapi?
Hauna mbingu yako.
Ndio maana mimi nawatamkia makubwa hapa ya baraka, na yale mengine yanayokuwa ni mabaya na yaengua katika ulimwengu wa roho juu kwa juu, kwamba ili hapana kutokea, ili hapana kutokea, ili hapana kutokea. Watu wangu wawe huru. Haleluya. Haya, twende Walawi.
Mambo ya Walawi 25 mstari wa 10. Na mwaka wa 50,
Ngoja. Yule wa tarumbeta yuko hapa. Njoo, njoo simama hapa. Simama hapa. Na
na mwaka wa 50 mtautakasa
mtautakasa.
na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika
Piga mbiu bwana. Yeah! Woo! Yeah! Hallelujah!
Amina.
Mwaka wenu umeshatakaswa, miaka yote mmekaa kwenye huduma, Imekwisha takaswa, mmepokea uhuru. Anasema tutapiga mbiu ya kuachwa
Mahuru katika nchi yote, nchi yote, kwa watu wote wanayoikaa itakuwa ni jubilee.
Katika nini? Jamani, naomba kwanza urudie hapo. Katika nchi
Katika nchi yote na kwa watu wote wanayokaa itakuwa ni jubilee.
wanayokaa itakuwa ni, soma vizuri huo mstari,
Jubilee. Narudia. Na
malizia paka kwenye nukta zake hapo. Jubilee,
anasema na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanaokaa itakuwa ni yubilee.
Itakuwa ni jubilee. Kwa Kiingereza itakuwa ni jubilee. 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 Kwamba watu mmewachwa huru. Woo! Watu mmeachwa mahuru. Ayayayaya, nasema hivi, jubilee yenu ni kwa sababu mmeachwa mahuru. Yeah. Nataka kumalizia huu mstari, ngoja niumalizie ili ukae vizuri. Nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Maana yake nini? Kila milki yako mwenyewe, ndio neno Mungu alilonipa, kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa kwako kwa namna moja au nyingine, kila kitu ambacho kikatoeshwa kisiwe haki yako, kila kitu ambacho wewe unastahili ukipate katika huu mwaka wa 2025, ndio sasa wakati wa kukipokea. Kama umepokea, sema nimepokea, kwa sababu itakuwa ni jubilee. Naomba ni yes. Bado nataka tena kelele zenu. Ngoja, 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 mtapiga vizuri, ngoja. Anasema hivi, na katika mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru. Sema kuachwa mahuru. Kuachwa mahuru maana yake unafika mahali unafanya, maana yake unaondoka ukiwa huru. Anasema hivi, kuachwa mahuru katika nchi yote ya watu wote wanayokaa itakuwa ni yubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Yaani maneno mengine, kuanzia sasa unapokea baraka zilizokuwa zinakustahili, kwa sababu huu ni mwaka wako wa kuachwa mahuru. Tusitumie neno hilo hilo la Biblia, kuachwa, maana unajua Biblia ndio imeongea hivyo. Haijasema kuachwa huru, imesema kuachwa mahuru. Nisikie basi kelele kubwa, kuachwa, kuachwa. Uko tayari? Na kutangazia ya kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa jubilee. Mwaka wa jubilee ya kuachwa mahuru. Ay. Rabo grana bosta shelemanto radidia imprecardo radorosa. Ye. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa jubilee.
Ya kuachwa mahuru. Oh, yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Endelea kumshukuru Mungu wakati hiyo tarumbeta iendelee kulia. Yeah, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu unapokea hizi baraka za kuachwa mahuru, kwamba kuanzia sasa hautaendelea tena kuteseka na maisha yoyote ya kukosa fedha au mateso ya aina yoyote yamefikia mwisho, kwa sababu sasa unaingia kwenye jubilee ya kuachwa mahuru. Ah, ya. Oh, yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Lipua mziki hapo.
What? Say, Jubilee, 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 Jubilee. Oh, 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 oh. Say, oh, oh, oh. Sijaona watu wakiruka. Oh, oh, oh. Everybody say, Jubilee, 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 Jubilee. Everybody jump! Look at you, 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 look at you. Celebrate, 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 celebrate. Say, Jubilee, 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 Jubilee. Oh, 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 oh. Come on, come on, come on, come on, come on, say, oh, oh, oh. Say, oh, oh, oh. One more time. Everybody jump. Come on, come on, come on. Everybody jump. Everybody jump. Everybody jump. Everybody jump. Everybody jump. Everybody jump. One more time. To the top. Everybody dance. Everybody. Yeah! Bring it up.
Asante sana. Kauli mbiu mahuru dhidi ya vifungo. Yes, hiyo ndio tafsiri. Sasa wakati umesimama hivi hivi, kwa sababu nina dhamana kama nabii wa Bwana, nachukua nafasi hii kuitamkia nchi yangu ya Tanzania amani. Nachukua nafasi hii katika mwaka wa 2025 kumtamkia rais wetu Samia kuwa na afya na nguvu katika uongozi.
Nachukua nafasi hii kutamkia viongozi wake wote walio chini yake kuwa pia na afya na nguvu. Namtamkia pia mkuu wa mkoa wetu afya na nguvu, na wakuu wake wa wilaya wote na viongozi wote. Natamkia pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama afya na nguvu. 2025 imekuja kwetu kama baraka leo. Na natamka pia mapema kwamba uchaguzi mwakani ni wa baraka kwa kila Mtanzania. Hallelujah!
Yeah! To be,